Na mtazamaji, leo kizaazaa kimeweza kushuhudiwa kwenye ikulu ya Nairobi kule ambapo Rais William Ruto aliweza kuwazuia baadhi ya mawaziri ambao walikosa kufika ama waliingia maeneo ya ikulu wakiwa wamechelewa katika kuhudhuria hafla ya kuweza kutia saini kwenye mikataba ya utendakazi. Na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 awamu hii ni kwamba Rais William Ruto aliweza kuwazuia wale mawaziri ambao walichelewa kuingia ndani ya ikulu kuweza kuhudhuria mkutano ambao umehudhuriwa na mawaziri ama baraza la mawaziri na makatibu kutoka wizara mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria hafla hiyo kuhusiana na kutia saini kwenye mikataba ya kutia ama mikataba ya utendakazi wa wale ambao ni makatibu na mawaziri wa wizara mbalimbali. Rais William Ruto alisema kwamba alifanya hivyo kwa sababu anataka wale mawaziri ambao walichelewa kuweza kuandika barua ya kuomba msamaha walikuwa wapi na walikuwa wanafanya nini, kwani siku ya leo ilikuwa ni siku kubwa zaidi. Na baadhi ya wale ambao waliweza kuchelewa na hawakuweza kuhudhuria mkutano huo ni yule ambaye waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki na waziri wa viwanda, namzungumzia Moses Kuria. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba Rais William Ruto ameweza kufanya uamuzi mzuri akisema kwamba mtu akichelewa lazima aandike barua ya kuomba msamaha na kueleza alikuwa wapi?